Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Ndio kama hao walikuwa hawajui wanafanya nini. Wametoka katika toa lakini hawajui wanafanya nini. Hatima yake kapita nguruwe. Kupita nguruwe mmoja katika wale al-Khawarij ambao wanajiona na misimamo, akamrukia yule nguruwe, akamulia mbali yule nguruwe. Alipomua, watu walikamata vichwa. Umeenda kumua nguruwe wewe? Angalia, huku kuna maiti mbili za Kiislamu washaziua, tena mmoja ana mimba, si lolote si chochote. Mmoja ana mimba, si lolote si chochote. Lakini nguruwe, tena nguruwe huyu alikuwa kauliwa min ahli dhimma, ni katika watu wale ahlu dhimma. Ahlu dhimma ni wale watu makafiri, min ahli alkitab, wanaoishi katika dola ya Kiislamu, kwa sababu wakati ule ilikuwa ni dola ya Kiislamu inatawala. Kwa hiyo kuna wale makafiri wanaoishi katika dola ya Kiislamu, wamo ndani ya mikono ya Uislamu, huduma zote wanapata katika Uislamu, haki zao zote wanapata, lakini ndio wamo ndani ya mikono ya Kiislamu, ndio wale ndio wamefuga ile nguruwe. Basi wao wameona wamefanya kosa kumuua ile nguruwe, wakamtafuta mfugaji nguruwe. Walipomkuta mfugaji nguruwe min ahli kitabi, hawa ahlu dhima, wakaenda kumwomba udhuru, samahani, tusamehe bwana, si bwana tumemuua ule ngamia. Kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu huko nyuma washawaua wawili. Na wajiona vipi hao? Sawa sawa wajiona. Ndio haya mashaka tulikuwa tunao sasa hivi vijana, anapigwa kibi mtu, anapigwa kichwa kichwa, anapigwa mtu utosi, vijana tunaita utosi, anasukumwa mtu utosi, safu haijakaa sawa. Ukimtoa jino moja, sasa wewe hii safu haijakaa sawa, na kumtoa mtu jino, hukumu yake mbele ya Mwenyezi Mungu ikoje? Ndio matatizo kwa tunayo vijana sasa hivi, tunaifakamia tu dini, kuisoma hatutaki, kuisoma dini hatutaki. Kitabu cha hapa kinatuongoza, kitabu cha hapa. Hakuna atakayekuwa karibu mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa lazima uwe karibu na waja wa Mungu. Ndio kitabu kinatuongoza hivyo. Hakuna atakayekuwa karibu kwa Mungu isipokuwa lazima uwe karibu na waja wa Mungu. Ndio njia pekee, na mafundisho haya kaanza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana alikuwa anafanya vitu masahaba hawafahamu, Mtume anavitafsiri mwenyewe. Mwenyewe anavitafsiri Mtume. Sahaba, ndio maana sio ni tabu kukariri kurejea kitu ambacho nilikuwa nishakuzungumzieni, sio ni tabu nilichozungumza katika muhadhara uliopita. Wewe unafikiria swali la kutoa kanzu yake akampa Abdullah ibn Ubay bin Salul, yule raisul munafiqina, ni kitu gani? Kutoa kanzu yake alipoomba kanzu ni kitu gani? Wewe kama wewe mtu kisha kufanyia uadui, we siku nenda siku rudi, kisha kupa majeraha, kisha kupa, wallahi usingemfanyia kitu chochote. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam nini katizama mpaka akaitoa ile kanzu yake. Alijua kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu atapata nusra kwa mfano ule ule wa kanzu, ndio maana akaitoa akaipeleka. Na lile jamaa likairejesha akasema sio hiyo, mpaka Umar akachukiwa akapewa nyingine. Lakini alisemaje Mtume baada ya kumwona Umar akishapanda ile hasira, Rasulullah, hunajisi huyu, mchafu huyu, unampelekea kanzu yako? Na akamwambia Umar, tulia, hii kanzu haimfai kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataraji kwa hii kanzu huenda kuna watu wakajiuliza maswala tele, kwa nini huyu mnafiki nambari moja, mkorofi nambari moja, yuko kwenye sakaratul mauti, anaitaka kanzu ya Mtume, anasema huenda ikanifaa mimi huko ninakokwenda. Kwa nini? Wakajiuliza watu, wakajua kumbe ile njia tuliopita sio. Mtume anamwambia Umar, huenda akapatikana zaidi ya watu 1000. Ndio vile vile watu wakajiuliza maswala yale yale, kanzu ishafika, watu wakajiuliza maswala yale yale, zaidi ya watu 1000 wakaingia katika Uislamu. Angalia Mtume anavyowanusuru watu. Wewe ndio kwanza unawakweza watu. Watu wanakiacha kitabu cha Mwenyezi Mungu, wewe ndio kwanza unawakweza watu, unafanya mambo ya ajabu, unampiga mtu ngumi. Maajabu kweli. Unampiga mtu ngumi. Ushasahau maafa ya kisasi, ushasahau hukumu ya kisasi. Vitu vyepesi unavifanya vizito, vizito unavifanya vyepesi. Tena vijana wengi ndio sasa hivi wanaingia katika mambo kama haya. Wengi wanaingia. Ndugu zangu, turejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukirejea ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, Basi tutastarehe katika maisha ya dunia na kesho akhira tunakokwenda. Kwa hiyo fihi, hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu ndani yake bwana mna naba ma qablakum, mna habari yale yaliyokuwa yamepita kabla yenu, wa khabaru ma ba'dakum, na mna habari ya yale yatakayokuja baada yenu nyinyi, yamo ndani ya kitabu hichi. Wa hukmu ma bainakum, na mna hukumu ya yale yote mtakayokhtilafiana baina yenu nyinyi kwa nyinyi. Huwa alfaslu laysa bilhazli, hichi kitabu hichi ni upambanuzi tosha, sio mzaha kabisa kabisa. Ukienda katika suratu Tariki, idha samau wasamai watwariki, ukienda utazikuta aya zinasema innahu laqaulu fasl, hii ni kauli ya upambanuzi. Hii Qur'ani ni kauli ya upambanuzi. Wama huwa bilhazli, hii Qur'ani sio mzaha kama vile tunavyoichezea sisi, sio mzaha. Atakayesema kutumia Qur'an, man qala bihi sadaqa, ni mkweli huyo. Akawa anasema anaisoma Qur'ani hivi, huyo ni mkweli. Akawa anaichambua Qur'ani ikawa inafahamika vizuri, huyo ni mkweli. Waman hakama bihi adala, na yoyote atakayehukumia Qur'ani huyo ndo mwadilifu kuliko waadilifu wengine. Waman amila bihi ujira, na atakayetendea kazi kweli vizuri sasa, huyo ndo atakayelipwa malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman daa ilayhi hudiya ila sirati mustaqim, atakayetia watu wautumia Qur'ani ikawa watu hao wanamfuata Mwenyezi Mungu, huyo ameongolewa katika njia iliyonyooka. Al-Qur'anul Karim inafundisha watu uadilifu, inafundisha watu mapenzi, inafundisha watu huruma, inafundisha watu insafu, inafundisha watu upole, inafundisha kila kitu. Na haya yote haya akayakusanya Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo sisi tumemzidia mtume kwa ukali katika dini. Yaani sisi tumemzidia mtume kwa ukali katika dini, vitu vyepesi. Yaani tunastahiki sasa, kama tungekuwa wakati huo tungekamatwa tukapigwa makwaju kwamba hatuna maana katika Uislamu. Bali ya kuwafanya watu kuwaingiza katika Uislamu, tunawafanya watu kuwatoa katika Uislamu. Na mtume anasema yassiru wala tuasiru, yassiru wala tuasiru, yafanyeni wepesi mambo yenu bwana, wala msiyafanyize uzito. Bashiru wala tunafiru, wabashirieni watu, wabashirieni, wala msiwafukuze watu katika mambo ya kheri. Wabashirieni, wape bishara njema, wafanyeni wapende. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa hivyo. Al-Qur'an, Qur'ani hiyo ndio inatufunza hivyo, na amemchukulia dhamana Mwenyezi Mungu, takafala Allahu liman qara'ahu wa amila bima fihi. Huyu wala asiwe na wasiwasi, Allah anamtosheleza yoyote yule atakayekuwa anakisoma kitabu hichi akatenda kwa yale yaliyokuwemo ndani yake. Huyu mtu huyu alla yadhilla fi dunya, huyu hatapotea katika maisha ya dunia, wala yashka fil akhirah, wala hatotaabika katika maisha ya akhera. Hiyo ajue mtu yote atakayefanyiza mambo ya kitabu cha Qur'an akakifata vizuri. Lakini siku zote ninakufundisheni, siku zote ninazungumza ndugu yangu, katika swala moja muhimu ndani ya maisha haya, kuwa karibu na viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ukiwapenda viumbe wa Mungu unaukaribia ufalme wa Mungu, lakini ukawa adui wa viumbe wa Mungu, huna mapenzi ya viumbe wa Mungu, wewe unakaribia uchukivu wa Mungu. Wewe unakaribia uchukivu wa Mungu. Ndio maana hata maswahaba walikuwa wameshikamana kama hivyo, wana mapenzi, wanapendana, wanashikamana katika toa ya Mwenyezi Mungu, wako kitu kimoja. Ukisikia namna walivyokuwa wanasaidiana, wewe wanaoneana huruma, utashangaa wewe. Kwa sababu kile kitabu alijiingiza wazima wazima, wakawa wanakifahamu vizuri.
Haya, kama warada dhalika fil athari an Ibn Abbas, kama ilivyokuja katika athari ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, wa man tarakahu wa hajarahu wa a'rada anhu, yoyote mwenye kukiacha kitabu akakihama kitabu na akakipuuza kitabu akakiacha, khasira dunya wal akhirah, amekula hasara katika maisha ya dunia na akhira tunakokwenda. Na hiyo hasara hiyo, dhalika huwa al-khusran al-mubin. Hiyo ndo ukisikia hasara hiyo ndo hasara iliyokuwa kubwa na iko wazi hasa mtu kula hasara katika maisha ya dunia na kesho akhira tunakokwenda. Tayeb. Al-Qur'anul Karim ndiyo kila kitu, la raiba fi. Hichi kitabu hakina shaka, hichi kitabu hakina mashaka. Kama mashaka ndugu zangu tunayo sisi, lakini sio ndani ya kitabu hichi. Kinachosema Qur'ani au inayozungumza Qur'ani ni sahihi na wala hakina upogo kisayansi na kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, yani utakasifu ni wake, au ametakasika yule ambaye khalaqa al-azwaja, ameumba jike na dume. Qur'an inazungumza hivyo, kullaha, jike na dume hili katika kila kitu, katika vitu vyote kaumba jike na dume. Mimma tumbitu al-ard, katika vile ambavyo vioteshwavyo na ardhi, wa min anfusihim, na katika nafsi zao wanadamu Mwenyezi Mungu kaumba jike na dume. Wa mimma la ya'lamuna, na katika yale ambayo hawayajui Allah kaumba hivyo. Hakuna mtu aliobisha. Qur'an imezungumza hivyo, hakuna mtu aliobisha. Anajua viko viwili viwili, jike na dume, kuanzia miti na vitu vingine. Hakuna aliyebisha mpaka sasa, kwa sababu imezungumza Qur'ani. Na katika suratu Dhariyat ukisoma Wadhariyati unakuta tena Mwenyezi Mungu anasema wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Zile mbili mbili, dume na jike. Wa min kulli shay'in khalaqna, katika kila kitu sisi tumeumba zawjaini, dume na jike, mbili mbili hizi tumeumba. Na akafanya hivyo Mwenyezi Mungu la'allakum tadhakkarun, ili mpate mkumbuke nyinyi. Hakuna anayebisha mpaka hii leo, hakuna. Nani atabisha? Hamna. Imesema Qur'ani. Hichi kitabu la raiba fihi, hakina shaka kitabu hichi ndani yake hakina shaka. Mwenyezi Mungu kasema katika suratu Yasin, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara, haliwi jua. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara, haliwi jua kufikia mwezi. Jua kufikia mwezi haiwi hivyo. Wala lailu sabiqu nahar, wala usiku kufikia mchana. Sasa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, wa kullu fi falaki yasbahun, wa kullu, na vyote hivi fi falaki yasbahun, viko katika njia yake, yasbahun, vinaogelea vyote hivi, vyote vinaogelea katika njia zake, kila kitu, jua, mwezi, vyote katika njia yake. Ni viumbe kaviumba Mwenyezi Mungu. Mtume anavijua mpaka vinafika pahala gani, jua mpaka linafika pahala gani, linakwenda jua mpaka linafika chini ya arshi. Kama vitu vyote viko chini ya arshi, basi na jua linakwenda mpaka linafika chini. Wewe fanya sayansi yako, sema, lakini huku Uislamu ushachambua kila kitu na hakuna mtu anobisha kama hivyo, hamna anobisha. Jua na mwezi vitu viko katika milki ya Mwenyezi Mungu na vinatembea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa vipimo maalum alivyoviweka Mwenyezi Mungu. Qur'an imezungumza hivyo, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun, wa kullun fi falakin yasbahun.
Na vyote hivi vinaogelea katika njia zake, yani al-lailu wan-nahar, usiku na mchana, washamsu wal-qamar, jua na mwezi, kulluhum yasbahun, vyote hivyo vinaogelea, vyote hivyo. Yaduruna fi falaki samaa, yaduruna fi falaki samaa, yani vinazunguka katika njia za juu. Kama unavyoona hizi sayari hizi zote zimo katika ulimwengu, kwa sababu dunia ni sayari na kuna masayari mengine, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, nini nini, ziko tele zote hizi ziko katika ulimwengu. Dunia ni sayari yake, dunia wa watu wanaishi, na kuna watu wanatoka sana ndani ya dunia kwenda zao, wanaingia kwenye sayari nyingine huko, waenda kutafuta maisha. Sayari ya Mars kama kwamba inalingana na dunia, wanatoka wanakwenda huko, alafu wanarudi zao, wanakwenda kutafuta maisha, kwenda kutafuta njia. Vipi watu wanaweza kuishi huko? Vipi watu wanaweza kuishi huko? Qur'ani imetulia tu hivi, imeshajipanga toke ilivyoletwa, iko vile vile, hakuna mtu anaweza kuitoa kasoro. Ishaelezea dunia, maisha ya dunia ishazungumza. Basi wewe tena hata ukitafuta maisha pala pengine utarudi pale pale kwenye maisha ya dunia tu, utarudi pale pale kwenye maisha ya dunia tu. Qur'ani ni muujiza mkubwa sana aliopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waarabu walifanya uadui sana kuhusu Qur'ani, walifanya kila mbinu na kila ujanja katika kuipinga na kutaka kuishusha hadhi Qur'ani, lakini walishindwa. Waliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walete mfano wa sura tu moja, tumeshindwa. Mshindwa, hauwezi kuleta. Bali wametokezea watu wamezungumza lugha ya vichekesho na viroja tu basi, baada ya kuwa wanaiona Qur'ani ina muundo fulani na wao wakafatishia ni vituko tuna viroja, lakini ufasaha na balagha iliyokuwemo katika Qur'ani ni vitu vikubwa sana, haviwezekani. Wamekiri mabingwa balagha, mabingwa ufasaha kwamba Qur'ani bwana, laisa min kalami albashar, Qur'ani sio maneno ya viumbe, Qur'ani sio maneno ya kiumbe. Wala yaqdiru ahad, wala hawezi yoyote ala muaradhatihi, kuweza kuipinga Qur'ani, hakuna. Walijitokeza watu, nimesema walijitokeza watu walipokuwa wanasikia Qur'ani, wakajaribu kuleta wao mifano kuigiza, lakini vichekesho. Na Qur'ani ilikuwa ikisomwa kwa mtu ikiingia ndani ya moyo, basi mtu pale pale mwenyewe hubadilika. Na ndio maana Makureshi wakapiga vizuizi, wakasema kwamba asisikilizwe kwa Muhammad anachokizungumza. Kwa wale watu wao muhimu, hasa matajiri waliokuwa wanaingia pale Maka, wanawaambia msikae sasa kuisikiliza hii Qur'ani, msisikilize. Yaani mkisikiliza Qur'ani hapo hapo mtarogeka nyinyi, mtamfuata Muhammad. Ndio njia walizokuwa wanatumia hizo, jinsi ilivyo hii Qur'ani. Utba ibn Rabia, mmoja katika vingwengwe pale Maka, ambaye na yeye alikuwa katika watu wa balagha na vitu vingine usende, yani ni mweledi wa vitu hivyo, lakini aliposikia Qur'ani kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Makureshi kumtuma, alirejea mnyonge. Kufika akamwambia maneno haya, wallahi, anawaambia Makureshi, washamtuma Makureshi, nenda bwana akaseme na huyu Muhammad bwana, tushachoka. Qala Allahu ta'ala, qala Allahu ta'ala, qala Allahu ta'ala, tushachoka na qala Allahu ta'ala. Nenda kamwambia mambo tunayotaka sisi. Kama anataka mali, anataka mke, sio anataka hivi, kama ana shetani, ana ni vote hii tutafanya sisi. Kama ana shetani tutamletea daktari bingwa saa aende amtibu. Kama anataka mke, sisi tutamtafutia mke aliyokuwa mzuri hapa Maka tumpe.
Kama nataka ukubwa, sisi tuko tayari, yeye tutamtawalisha yeye mkubwa, lakini aache tu mambo haya, nenda kaseme naye Muhammad. Lakini anafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaporoja we, anasema maneno yake. Mtume anamuuliza tu, umeshamaliza? Anasema yeye nishamaliza. Mtume anasema bismillahir rahmanir rahim, anasoma maneno ya Mwenyezi Mungu, piga Qur'ani, piga Qur'ani. Wale Waarabu wale, kuna baadhi ya aya ziko wepesi wepesi, wanazifahamu vizuri sana yale maudhui yaliyokuwa mle ndani. Mwenyewe kakiri kwamba inatosha, anarudi kwa wenzake, mikono kakunja hivi kama mnyonge, kama alomwagiwa maji, alafu anasema maneno haya, wallahi laqad samitu qawlan ma samitu bimithlihi qattu, nimesikia maneno sijapata kusikia mfano wake maisha, sijapata kusikia miqatu, sijapata kusikia mfano. Wallahi ma huwa bishari, nakwambieni sio mashairi nilikuwa nimeyasikia yale, sio mashairi, wala bisihri, wala sio uchawi, wala alkahana, wala sio kwamba maneno yale yanatoka kwa mtu mchagavu, sio masahara anachokisikia. Fa wallahi la yakunanna liqaulihi alladhi samitu nabaa, anasema wallahi naapa yale maneno nilikuwa nimeyasikia, kauli ile nilikuwa nimesikia itakuwa ina habari nzuri sana, kuna habari nzito kwenye maneno nilikuwa nimeyasikia. Lakini wakamuona kama kishapagawa vile, wakamwachilia mbali Utba, wakamuona hana maana. Walid ibn Mughira naye huwezi kuwataja mafasaha, yeye katangulizwa hasa kwa Makureshi kwa balagha na ufasaha, lakini alipoisikia aya ya Mwenyezi Mungu ile tunapenda kuisoma makhatibu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkaruna. Allahu akbar! Kafiri Walid ibn Mughira, kafiri, kafiri. Anamsikia Mtume asoma inna Allaha ya'muru bil adli, Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu, wal ihsan, ihsan, wa ita'i dhil qurba, anaamrisha Mwenyezi Mungu kuwapa watu wa karibu, watu watoe kuwapa jamaa zao wa karibu. Wayanha anil fahshai, Mwenyezi Mungu anakataza machafu, wal munkar, na maovu yote anakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal baghi, anakataza na dhulma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun, anakunasihini, anakupeni mawaidha ili mpate kurejea kwake, mpate kukumbuka. Kayasikia maneno haya anayasoma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala lahu, pale pale alisema kumwambia Mtume, hebu yarejee tena, hebu yarejee. Hajapata hapo kuyasikia namna maneno yalivyokuwa matamu, hebu yarejee tena. Mtume akasema ndo hapa hapa, akamwambia bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na ihsan, wa itai dhil qurba, na mtoe mwape walio karibu, jamaa za karibu mwape, muwasaidie. Wa yanha anil fahshai wal munkar, anakataza Mwenyezi Mungu machafu yote, na anamtolea mifano ya machafu na maovu anakataza. Walbaghi, anakataza na dhulma. Hayo anamsomea, alafu anamwambia yaidhukum la'allakum tadhakkarun, anakunasihini Mwenyezi Mungu, anakupeni mawaidha Mwenyezi Mungu ili mpate mkumbuke. Allah anamwambia arejee tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarejea akasoma, na yeye akasema maneno haya, wallahi inna lahu la halawa. Hii maneno haya niliyokuwa nimeyasikia ni matamu mno, matamu. Kafiri huyu Walid ibn Mughira, Qur'ani hiyo. Sema haya maneno ni matamu. Wa inna alayhi la talawa, tena juu yake haya maneno sio matamu tu, yana shira. Maneno ya Qur'an. Anasema Walid ibn Mughira, tunalijua sote ni kafiri moja katili sana.
Akasema mengi pale, akasifu sana, akasema hii Qur'ani juu yake hii ni yenye kuchanua, ina matunda na yenye kuchanua, na chini yake hii Qur'ani ina mizizi imeotatiki na itazidi kunawiri hii. Halafu akakata tu pale pale akasema wama yakulu hadha bashar, haiwezekani kabisa maneno haya kusema kiumbe, haiwezekani kabisa maneno haya kusema kiumbe. Wa innahu la ya'lu, na hii Qur'ani hii, kafiri anasema hivyo, hii Qur'ani siku zote itakuwa kazi yake iko juu, wala yu'la, wala haitokaliwa hii juu yake. Kafiri anasema maneno hayo kusoma. Wewe tazama vile ilivyotulia tu hii aya, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Hii moja tu inatosha. Wakija kama hawa watawala, unasoma aya hii tu afu unakaa pale unachambua. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Unatulia hapo afu unaanza kuchambua, unamjenga vizuri, anaishi kwa salama na amani ndiye akapata akhera. Lakini mpango wa kuja kumsomea Bibi Aisha akampa Mtume tende ikamsakama, akachukua kikombe cha maji akanywa, ndio unafanya nini? Ndio unafanya nini? Akija mtu kama huyo, hujafanya kitu hapo. Anataka vitu kama hivi. Maanake hii aya kaichagua sa mtume maalum maalum, aya ziko nyingi, kaichukua hii, anamsomea Walid ibn Mughira. Itizame hivi ilivyo, mpaka Walid akasema maneno kama haya. Kwa hiyo wametokezea watu kuipinga, wengine wakasema maneno ya ajabu ajabu, wengine wakajaribu kuifatishia, labda kuifananishia. Wapo waliojitokeza namna hiyo, wapo. Alitokezea bwana mmoja, yeye alisema ile alfilu alfilu wama adraka malfilu. Alfilu manake filu si tembo. Huku kwenye Qur'ani kuna alqari'atu malqari'atu wama adraka malqari'atu yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth. Angalia Qur'ani ilivyotulia hivyo, Tizama ilivyotulia hivyo. Wao wachafuzi hawa ndio wao tunasema hawa waliokuja sasa hivi sio wale tusiwabariki, sisi tuachie tu. Wamekuja na wengine wagonjwa kama hawa kama hawa, wakasema nao alfilu wama adraka malfilu, yani tembo. Nini kinachokujulisha wewe kuhusu tembo? Lahu dhanabun wathilun, anamsifu tembo kwamba yeye tembo anamkia wathilun mfupi, wa mushfirun tawilun, na ana mkonge mrefu. Ndo Qur'ani hiyo. Kasema yeye Qur'ani yake ndo hiyo, mtu ana mkonge mrefu. Wa inna dhalika min khalqi rabbina likalili, na katika haya min khalqi rabbina ni katika uumbaji wa Mola wetu, likalili, uliokuwa mdogo tu. Ndo Qur'ani wakateremshiwa yeye. Angalia watu wafika kutengeneza vitu kama hivyo, lakini maneno hayana hata ladha, maneno hata hayafahamiki, maneno limradi yapo tu yale maneno, watu wamejaribu hivyo. Lakini Qur'ani imetulia. Sikiliza, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wa tembo? Unatega sikio unaingia hamu. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hakuvifanya vitimbi vyao ni vyenye kuharibika. Walipokuja na tembo Maka pale, wakataka kuja kuvunja Kaaba, wenyewe waliokuwa pale wakajitenga hivyo, wakamwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu tu na nyumba yake. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil, akawapeleka Mwenyezi Mungu ndege makundi kwa makundi, tarmihim bihijaratin min sijil. Ndege wale, kila ndege alikuwa amechukua vidongo vya motoni vile amevibeba vile, tarmihim bihijaratin min sijil, akawarembea wao kwa mawe ya udongo wa motoni uliokuwa mdongo mkavu. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, akawafanya kama majani yaliyoliwaliwa yakatemwe yakachakuliwa chakuliwa. Angalia ilivyokuwa tamu ya Qur'an. Ile ukisoma inakwambia hebu niongeze, hebu niongeze. Lakini utumbo kama huu walikuja kuutunga watu, wewe hata ukisoma hauna hamu. Hebu alfil wama adraka malfil lahu dhanabun wathilun Wa mushfirun tawilun wa inna dhalika min khalqi rabbina likalil. Lakini haya wameyafanya kwa sababu ya ujinga wao, kama hivyo wanavyofanya hawa wajinga waliokuwa sasa hivi kutengeneza wenyewe, alafu wakasema hii ni sura ya Qur'an. Tena sisi yetu turipuke sisi tunawatizama tu, waiguse hii Qur'an, wachukue sura tizame hii sura ya Qur'an, wachukue waanze kuichezea hii sura ya Qur'an, watizame wakione cha moto. Kila siku nasema hapa, kila siku nasema kwa ndugu zangu, Qur'an ndio kila kitu, na tunatakiwa tuingie wazima wazima, tuisome vizuri asubuhi, mchana, jioni, usiku, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu na tupate rehema zilizokuwa nyingi sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwaachie tukasema eti kitabu hichi Qur'ani wasome watoto wadogo tu vioni. Hapana kabisa kabisa, hapana. Mpaka sisi watu wazima natakiwa tufanye. Hii ndio ngazi yetu ya kupata daraja mbele ya Mola wetu, Al-Qur'anul Karim. Tufanyizeni tikrar, kama unajua juzuu 10 zikariri hizo hizo juzuu 10, mwisho utazihifadhi hizo. Lakini kama unajua msafu mzima umehitimu vizuri, basi naam, anza mwanzo mpaka mwisho, anza mwanzo mpaka mwisho, mpaka kwa muda mfupi unahitimisha. Haya ndiyo maisha. Na kama hujui, darasa iliyopita nyuma tumesema hakuna kuona haya katika kujifunza dini ya Mwenyezi Mungu, wala umri wako huo uliokuwa nao. Usije ukasema mimi nina miaka 40 tena nikajifunze Qur'ani, ushakula hasara. Nilikwambia babake Abu Bakar Siddiq, darasa iliyopita hiyo, babake Abu Bakar Siddiq anaokumbatia Uislamu ana miaka kama 90, mzee Abu Kuhafa kama 90, kafa na miaka 99. Wewe ndio kwanza una miaka 35 hutaki kujifunza Qur'an. Darsa ipo kesho bure darsa, na kesho kutwa bure darsa. Njooni tuje kujifunza. Kama umesahau unakumbushwa, una mushkeli unatoa. Wewe kuja tu kwa ajili ya Qur'ani ni rehma hiyo. Lakini tunakaa nje hatutaki, mpaka unakufa hujui lolote katika Qur'an. Na katika yale maswala matano utakayoulizwa katika kaburi, moja kuhusu Qur'an, hujui bure kabisa, huchajiwi, huji kujifunza. Au unaona haya, mbona huyo Abu Kuhafa na miaka 90 na hakuona haya? Hakuona haya mbona 90 mpaka anakufa na miaka 96 anakata roho miaka 96. Ammar ibn Yasir anakufa na miaka 94, mbona hakuona haya? Akasema ngoja mimi nikae, ngoja mimi nikae niende vitani, na kafa vitani kwenye maidani kafa Ammar ibn Yasir miaka 94. Hebu itizame miaka 94 na wewe miaka yako 40, kitu gani kinakufanya usije kusoma Qur'ani? Hebu itizame. Tazama watu walivyomfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wewe miaka 90 hutoki hata kwenye muhadhara huendi. Hata kwenye muhadhara huendi, lakini huyo miaka 94 anakwenda kwenye maidani, ana miguu mitatu, mguu wake wa tatu ni gongo, anakamatia gongo hivi. Ammar ibn Yasir. Basi wewe chukua mifano kwa watu kama hao na kutolea mifano ilipata kujifahamu kwamba utatakiwa uwe unafanya kazi ya ziada ya kitabu cha Mungu katika umri uliokuwa nao. Usije ukasema umri wangu huu hauniruhusu mimi kwenda darasani kujifunza Qur'ani. Unajiangamiza ndugu yangu. Njoo, sisi tunapokea aliokuwa anajua kusoma, asijua kusoma, vovote tutakupokea na tutakufanyia maandalizi mpaka ufike pahala panapostahiki, bure kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini ndugu zangu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe njia ya haki tuweze kuifuata na atupe nguvu ya kuweza kuepuka yale aliyokataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wa tafasir warzuqna ittiba'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.